Tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Leo tukiangazia nafasi ya mwanamke katika uongozi. Mtazamaji, katika takwimu ambazo tulikusomea awali tulisema kwamba kufikia mwaka 2012 tangu ukoloni wanawake 50 peke yake ndio walikuwa wamechaguliwa kuingia bungeni, na ndiposa tunaangalia kwa kuuliza ni kosa la nani kwamba hakuna wanawake wa kutosha katika uongozi. Kama mwanamke hajitokezi atachaguliwa akiwa nyumbani. Nafasi zipo, wao wenyewe ndio hawataki. Hajatupatia jina lake. Wanawake hawapendani. Angalia Bi Charity Ngilu na Martha Karua vile walifanywa, wakiamua wanaweza chagua mwanamke rais, sababu wanaweza kumchagua mwanamke kuwa rais kwa sababu wako 52% na kupita inahitajika tu kuwa na 50 plus 1. Huyu ni Joel. Ndiposa amesema kwamba Mariam amesema kwamba nafasi tunastahili kuzitambua kwamba si za mwanamke, si za mwanaume, nafasi ni za wote wanaojitosa kinyang'anyironi. Lakini wanawake wako wapi?
Wanawake kwa kihistoria imekuwa ngumu kidogo wajitokeze, lakini naona mabadiliko kwa sababu hata ukiangalia data hizo umesoma, unaona kuwa wamama wanaanza kujitokeza na wananchi pia wameanza kuona wamama ni viongozi na wanaweza kuongoza vizuri sana. So nikienda kule mashinani kwetu Baringo, kuna shida mingi, lakini wanawake wameonekana kuwa wanaweza kuongoza. Ukiguzia mambo ya usalama.
Usalama.
Usalama wa mama wanaweza. Ukiangalia kule Marakwet, nitoe kwa mfano Chebii Kilimo, Mheshimiwa Chebii Kilimo alipokuwa uongozini tuliona shida ya usalama ilikuwa, I mean, shida ya usalama kuwa ilipungua kiasi, na ni kwa sababu hata tukiangalia kitamaduni, ingawa wamama hawakutambuliwa zaidi, kuna role ama ile wamama wako nayo na wanaweza kusimamisha vita. Kwetu kihistoria wamama wanaweza kusimamisha vita.
Kwa nini unasema hivyo? Mbona havijasimama? Kwa sababu vimekuwa vikiendelea, watu wanasema tangu uhuru vita hivi vimekuwepo, uhasama huu umekuwepo. Kwa nini haujasimama?
Vimekuwa, lakini hawajakuwa mbele zaidi, na nadhani kwa sababu ya kihistoria hiyo nimekuambia, utamaduni imekuwa ikipunguza wamama wasikue mstari wa mbele, ndio wamekuwa na pengine uoga kidogo, lakini tunaona sasa imebadilika, inaendelea kubadilika zaidi.
Lakini kuna jamii ambazo bado hazijatambua mwanamke kuwa kiongozi. Ni vipi ambavyo tunaweza kukabili swala kama hili? Kwa sababu ametaja tamaduni, kuna wengine pia wanataja tamaduni, bado kunazo ambazo hazijamtambua mwanamke. Sijui jamii yako inatambua kuwa mwanamke anaweza kuwa kiongozi?
Labda Zubeida, kwa venye nawania kiti MCA hapa Nairobi, hapa Ngara, labda masuala yangu yenye napigana nayo ni tofauti na wanawake wa wengine, lakini ya kweli naelewa kumekuwa na generational campaign yenye nasema wanawake pia hawasikizani, wanawake wanachukiana, lakini hiyo pia tumekuja tukatambua labda ni uongo. Lakini pia kitu moja imeshazuia wanawake ni mila na kitamaduni. Ukiangalia kwa mila ya Wamaa ama Wasamburu, wanawake ni wenye hawaja elevatiwa kwa level ya kukua viongozi. Lakini ninaamini ya kwamba tukikuwa na institutions, tukuwe na gender campaign, tukuwe na stakeholders wenye wanawekwa pamoja, wazee wa vijiji, machief, wanawake pia wenyewe wasisitizwe, kukuwe na sensitization program ya kuwajulisha kwamba mwanamke pia anaweza. Kwa sababu sasa nakwambia venye nilikutajia pale mbeleni 2017, wananchi wanaelewa ya kwamba wanawake pia wanaweza, wanatosha, wanaweza wekwa pamoja na wapatie watu wafanye zaidi na zaidi kuliko wanaume. So haiwezi kuwa ngumu sasa venye tunaendelea, miaka zinaendelea kusonga, hata unaona kuna mfumo mpya kwenye dunia, mahali penye pia wanawake wakuweza kujitokeza, tumeona wamejitokeza na kwa pale kipao ya mbele kwa uongozi. So mambo inaendelea ikibadilika miaka na miaka. Na hii election tutaona mabadiliko nyingi sana.
Naam, umetaja kitu ambacho Mariam alikigusia awali, lakini akiwa Mariam, ukiwa umetoka kwa jamii ambayo Mzee ndiye kusema na kusema. Hata umetutajia changamoto hiyo bado ipo, kwa sababu wazee wa jamii ndio wanaketi wanaamua na kufanya baadhi ya maamuzi, na ndio hali ambayo inawazuia baadhi ya wanawake kuingia katika uongozi. Hali hii mnaweza kuikabili vipi? Kwa sababu huwezi kusimama wewe kama Mariam mwambie wale wazee sisikizane na yale ambayo mmeyasema. Sijui kama hilo linawezekana ama mnakabili vipi changamoto hii?
Nadhani changamoto kubwa kwanza ni mila na kule vile mtu amelelewa. Maanake ukishalelewa kuambiwa kila wakati kuwa uongozi ni wa wanaume na si wako, unajua utakuwa kama kule captive, yani kwenye kiakili ni kama umeshikika. Unamwona saa zingine ndovu amefungiwa kamba ndogo kwenye kiti. Lakini ndovu ile tunajua ana nguvu sana, lakini kwa sababu amelelewa vile, anaona hawezi kujitoa kwenye hiyo kamba. Sasa ni kama tumefungiwa hizo kamba na kuna hiyo minyororo ya mila ya wanawake kuambiwa kuwa hamwezi na hamwezi kuingia uongozini, na ni kama kuwa tulikuwa tunawaachia wenzetu waweze kutuongoza. Lakini mambo yanabadilika na yanabadilika pole pole. Lakini ukiangalia kwenye mistari ambayo tumechukua katika kidemokrasia ama maendeleo katika nchi, hatutakikani tuwe tumewaweka wanawake nyuma hivyo. Kule kukabidhiana na changamoto hili sio kuweza kwenda kupigana, ni kule kuelimisha watu. Maanake kama ni siasa na uongozi katika siasa, wanawake wengi wanakuambia it's not my cup of coffee, sio jambo ambalo mimi nataka kujihusisha nalo. Maanake uongozi wa kisiasa wanawake ni kama wanaona ni maanake ukiangalia haswa kwenye ile njia ya campaign, wanawake wengi wanakuwa wanaogopa njia ya matusi, njia ya kuchimbana. Lakini wanawake wanatakana pia waelewe kuwa siasa ama uongozi katika siasa inaathiri chumvi na sukari tunayokula katika nyumba zetu. Kwa hivyo ni maisha. Siasa ni maisha na hatuwezi kukaa kando. Inatakana tujitolelee na tuweze kuingia. Kwa hivyo lazima tutachukua muda ili tuweze kuelimisha watu. Na kile ambacho nasema ni mwanamke yeyote yule atapewa wadhifa, iwe ya kisiasa, iwe ya cheo kingine, lazima tuweze kujimudu. Kama mwanamke anatakana ajimudu kwa njia moja, sisi inatakana vile jamii inatuangalia ni kama tunatakana tujimudu mara tatu yake ili tuweze kudhibitishia watu kuwa tunaweza uongozi.
Na mnaweza kuwathibitishia wanaume kwamba mnaweza uongozi, kwa sababu wengi wao ni kama hawawataki katika ulingo wa siasa. Mnaweza kuwathibitishia vipi wanaume pia nyinyi mnatosha?
Unajua Zubeida anasemanga hivi ya? Sasa Kenya ukiangalia venye ukitizama mambo ya siasa Kenya, siasa hata sasa hivi venye tuko Kenya ni old boys network. Wenye wameshikilia hizi ofisi kubwa kubwa, wenye wako kwa hizi ofisi kubwa za serikali, wenye wako na nafasi nzito mzito, wote ni wazee. Na hata hao wazee wenyewe wanaume ni ngumu kuingiza vijana wanaume wachanga, na je mwanamke? So unaona tunapigana pale juu na tunapigana pale chini. Lakini hata hivyo sasa ndo nakwambia na nazidi kusema mimi pale hivyo Ngara watu wanasema hii mwaka tunapatia nani? Mama. Na tunasema 2017 ni mwaka ya mama. Na wananchi wenyewe wanaendelea wao ndo wanaamini kutoka wenyewe mwanamke bado anaweza, anatosha.
Unajua swali hilo linahusu kwa sababu wengi wanasema wanawake wanapenda tu kukaa kuletewa. Umpikiwe, bwana aende kule akutafutia, akuletea, akupakulie. Hiyo ndio namaanisha na ile nominations. Mnangoja tu kupewa zile za rahisi, hamna ule ukakamavu, hauna ule ujasiri, hamna ile hamu ya kutaka kujitokeza kuwania. Na ndio wengi wanasema wanawake wanataka tu kuletewa. Na ndiposa mkapambwa na ile kauli ya kuwa ni flower girls. Mnaenda tu kule kuwa kama mapambo bungeni, lakini hakuna michango inaonekana kwa wanaume, kwa wanawake katika mabunge haya. Unaona taswira kama hiyo tayari imewaandama wanawake kwamba hawachangii pakubwa sana, mbona tu wachague?
Zubeida, huo unaenda kubadilika, na nadhani ukiangalia mwaka huu wamama wengi wamejituza kwenye kinyang'anyiro cha siasa, so hiyo inaenda kubadilika. Na pia wacha niseme kwamba hata wanaume wenyewe wamekuwa wazuri kwa sababu wameona kuwa wamama wanaweza kuongoza na wanaongoza vizuri.
Wamekuwa wazuri na sheria hata haijapita.
Vile wacha niongee juu ya mashinani kule mashinani, kwa sababu ukiangalia pengine kwa leadership ya parties wanaume pengine hawajaonelea kuwa wanaweza kusaidia wanawake ili, I mean, sio kusaidia lakini kupitisha wapewe platform iliyo sawa na wanaume.
Sheria imekosa kupita bungeni, ndiposa kwa wanawake.
So lakini ukienda kule mashinani tunaona kuwa kuna mabadiliko, watu wameona wamama, vile mwenzangu pale amesema anafanya mara tatu ili aonekane kuwa ameweza. Na ndio hivyo wamama wenye wamekuwa uongozini wamebadilisha maendeleo Mashinani na wanaume, vijana, wamama vile wameona kuwa afadhali tuchague mama, na hiyo naona ikienda ikibadilika kama
Kwa sababu nikirudi kwa hilo swala la sheria, kwa sababu unaona mara kadhaa kumeonekana kwamba sheria imeletwa bungeni lakini haipitishwi. Mara sasa imefika mahakamani kwamba mahakama imesema kwamba msipopitisha mabunge haya yatavunjwa. Itakuwaje kwamba ushindani kama huu unakuwepo, mkijaribu kupiga hatua moja mbele mnarudi nyingine mbili, sheria yenyewe haijapita?
Tunarudi nyuma.
Itakuwaje katika uteuzi ambao unakuja, wanawake wataweza kupata nafasi hizo katika vyama vya siasa?
Ni muhimu kenye daktari amesema, labda mabadiliko yanafaa kuanzia kwenye vyama. Wanawake wapatiwe badala ya kupatiwa Women's League, hata pia hiyo wapatiwe hiyo 2/3 na hiyo 1/3 yenye watu wanaitisha. Labda hapo ndo tutaanza kuona mabadiliko yenye yanaweza tiririka paka pale chini. Lakini tukiongelelea mswada yenye swala ya hiyo ruling ya koti, venye katiba ilipitishwa 2010 ilisema ya kwamba hakuna county assembly yoyote inafaa kuwa ama nini ofisi yote ya serikali inafaa kuwa bila wanawake wa idadi fulani. Lakini tumekaa na hiyo constitution miaka 7 sasa. Tumekuwa na unconstitutional parliament, bunge yote yenyewe yenye haijasawazisha hizo idadi ya wanawake, lakini bado hakuna hatua yoyote ilichukuliwa. Na ndo hiyo ruling yenye ilipitishwa ilikuwa siku kubwa sana kwa wanawake. Najua wanawake wengi walifurahi, wa gender activities wote walifurahi. Na tunataka kusema hivi labda huu mwaka ya 2017, hata kabla tuanze kufika kwa uchaguzi, bunge ichukulie kwa kimanani, wachukulie very seriously, waweze kufanya jambo yenye inatakikana. Kwa sababu unajua Kenya yenyewe, Kenya si serikali ya koti. Nchi yetu imesimamishwa na constitution. So constitution yetu ndio iko mbele na tunafaa kufuata constitution. Kama constitution imepatia wanawake hiyo mamlaka, inafaa kusawazishwa.
Mariam, wewe ndio utamaliza kipindi kwa sababu tumeangalia zile takwimu ambazo zimeingia. Tumeuliza ni kosa la nani kwamba hakuna wanawake wa kutosha katika siasa. 7% wanasema ni kwa sababu ya mapungufu katika sheria. 43% wanasema ni tamaduni, 6% wanasema ni wanaume, 44% wanasema ni wanawake. Unaona asilimia kubwa zaidi wanaona shida ni wanawake wenyewe.
Wanawake wenyewe.
Nyinyi ndio mtaweza kutatua shida zenu wenyewe.
Mimi ni vile nilikwambia, sioni shida kama ni wanawake, manake wanawake ni vile walivyolelewa, na itachukua muda kabisa ili mwanamke aweze kukata hiyo minyororo na kusema kuwa mimi pia ninaweza. Nilishikilia nyadhifa nyingi katika UN. Nilikuwa kiongozi upande huo. Ni nini ambacho kitanizuia nisiweze kutekeleza ama nisiweze kuendeleza haki za kina mama na watoto katika bunge? Nisiweze kuangalia ni mahitaji ya jamii katika bunge? Nitaweza. Na sasa inahitajika si wenyewe tujitolele, lakini hiyo si shida kuwa wanawake wanachukiana ama kwa sababu hatutaki ama hatuwezi.
Ni hiyo minyororo ya tamaduni ambayo mnasema ndio imewafunga.
Ni minyororo ya tamaduni na minyororo ya vile tulivyolelewa.
Na kukosa kujiamini.
Kwa hivyo tunahitajika tukate hizo kamba.
Na
Tuko na sheria, tuko na desturi ambayo inatupatia hizo nafasi zote, na pia tuko na vyama ambavyo vina nafasi. Mwenzangu amesema vyama vina hivyo shida. Kwa hivyo mimi vile nataka kusema ni kuwa kuna vyama ambavyo ni vipya, havina historia ya uongozi mbaya ama ufisadi.
Naam.
Yeah.
inaenda kubadilika, lakini inaenda kubadilika, inaenda kubadilika na mashinani wamesema wamama, kama kwetu kule
Watu wajiunge na hivyo vyama. Shukran sana. Ina mambo itabadilika mwaka huu. Mama. Aya.
2017 ni mwaka ya mama.
Baringo South wamesema ni mama
Mama. Basi Daktari Cynthia Kiptilata anawania ubunge katika eneo la Baringo South.
South.
Haya. Na pia tuko naye Mariam Sheikh ambaye anawania Women Rep katika kaunti ya Garissa, na Agnes Ibara anawania MCA katika eneo la Ngara.
Garissa.
Nawatakia kila la heri.
Asante.
Shukran sana kwa muda wenu wanawake hoye.
Asante, asante Zubeida. Asante sana.
Asante mtazamaji kwa kutazama sehemu ya kwanza taarifa za Dira ya Wiki. Tukutane muda usiokuwa mrefu katika awamu ya pili ya taarifa hizi. Usiende mbali.